Ndiyo Ananias, kabisa sana.
Umeshinda salama kama vile nilivyokuahidi.
Ndiyo, Kristo ni Bwana.
Naona venye nimepiga look.
Ndiyo.
Hii ni pesa hii.
O Roho Mtakatifu. Ndiyo.
Sasa nimekuja nikuletee kama vile niliahidi.
Anania na aibu.
Ninaenda kuuza shamba langu na nikifika nikuje nikuletee pesa yenye niliweza kuuza.
Ndiyo. Ndiyo.
Anania ako na suti mpya.
Hallelujah, glory be to God. Anania,
Ndiyo mtume.
mbona shetani amekushawishi ukaamua kumwambia Roho Mtakatifu wa Bwana uongo? Je, hizi ndizo fedha zote umeziuza kipande chako cha shamba?
Hizo ndizo pesa ambazo nimeziuza mtume.
Zote kabisa,
Hizo ndizo pesa nimeuza mimi.
hata nikupindue.
Hata unigeuze, hata uniangushe, hizo pesa mimi ndio nimeuza.
Unajua Roho Mtakatifu hauwezi ukamdanganya kamwe. Oh, shaka ta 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 ta. Roho ananizungumzia kitu. Anania,
Ndiyo mtume.
hata kabla hujauza shamba hii haikuwa yako, na hata baada ya kuiuza pesa hizi hazikuwa zako, na hata baada ya hata kuziuza pia haikuwa chini ya uwezo wako kuweza kuamua mahali ambapo utaweza kuzipeleka. Sasa imekuwa vipi ukampa shetani nafasi katika roho yako ili kuja kumjaribu Roho Mtakatifu wa Bwana? Haleluya. Anania, sasa hautamdanganya mtu, bali umemdanganya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo mtume.
Aya, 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 aya. Oh, Anania kwa sababu ya kumdanganya Roho Mtakatifu ameweza kufariki kwa sababu ya kumdanganya Roho Mtakatifu aliye hai na kumdanganya Petro mtume wa Bwana aliyekuwa amejawa na Roho Mtakatifu, na ile pesa ameweza kuzituka kinyume na kanisa la mwaka wa 21st century ambapo unachukua zote kama mchungaji na unaweka kwa mfuko na ujali Roho Mtakatifu vile anavyofanya. Shangilia Yesu anaweza yeye. Ai. Shangilia Yesu anaponya yeye. Ai. Shangilia Yesu anaponya yeye. Ai. Ni wakati wa kutolea Bwana sadaka, ambapo tutamuona treasurer wa kanisa anapohesabu sadaka akiweka zingine kwa mfuko. Kanisa la 21 karne. Treasurer.
Bwana asifiwe kanisa.
Amina.
Ni wakati ambapo tunafaa tumtolee Mungu sadaka. Tunaomba mtupe wimbo wa sadaka tukizipokea sadaka zetu kwenye madhabahu. Hey, asante sana. Na hizi sadaka ni kidogo sana. Mbona mnaleta sadaka ambazo hazifai kwa Mwenyezi Mungu? Watumishi, leteni sadaka zingine. Hizi si sadaka za kumpea Mwenyezi Mungu.
Ai.
Ongezeni sadaka. Tafadhalini ongezeni sadaka. Hizi ni sadaka za aibu kwa Mwenyezi Mungu.
Nimeona washirika wote tuko kwa kamati na tunaona washirika wote walikuwa wametoa pesa, wametoa sadaka. Je, kwa nini imekuwa 1,000?
Si wote wamekuja na fedha. Si wote wamekuja na fedha.
Aidha, lazima kama wazee wa kanisa tukutafute na tukupekeze treasurer.
Nitafute tafadhali.
Wazee wa kanisa, wazee wa kanisa, hapana treasurer huwezi, tumeona kila mtu ameweza, tutakutafuta, hatuwezi kukuacha.
Siwezi danganya kwa mikono ya Bwana. Siwezi danganya kwa mikono ya Bwana. Siwezi danganya. Naomba siwezi danganya mimi.
Oi. Oi. Yi. Ai. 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 Na nilijua.
Kanisa la karne 21 ni kanisa ambalo halimwogopi Mungu, kanisa ambalo naweza pata treasurer anahesabu zaka na anaweka zingine kwa mfuko kinyume na sheria ya neno la Mungu. Wakati kama huu tunataka kumuona, Biblia inasema ya kwamba na baada ya masaa matatu Safira aliweza kwenda kwa mtume Petro. Baada ya masaa 4 matatu, muweze kujua umuhimu wa kufika kanisani na mzee wako mapema. Bwana Yesu asifiwe. Safira
Kuwa bibi ya tajiri ni raha. Picha atajua aje? Acha niende nimpelekee hii pesa, atajua aje? After hapo, hey, mimi na mume wangu, hey, watayaonelea mbele hao.
Safira anaringa.
Haki God. Besi, tutakupeleka out leo.
Safira baada ya masaa matatu,
Tumepata hela. Acha nifike church na kaa. Petro atajua aje mimi ni bibi ya tajiri?
Safira baada ya masaa 3 anaelekea kwa mtume Petro.
Habari Petro.
Salama sana Safira.
Asante sana. Nashukuru Mungu. Tunaona uwepo wa Mungu unanifuata, unanizingira.
Yes. Holy Ghost fire.
Haki ni Mungu, ni Mungu. Sasa vile mliachana naye akikuja, na mimi nilikuwa kwa shughuli hapa na pale. Sasa nimeamua kuleta hela zilikuwa zimebaki, hatuwezi disappoint.
Oh, kwa miguu ya mitume.
Asante.
Safira ndiyo hata hana aibu, ajui mume wake kasha fariki kitambo kale.
Ndio hivi.
Safira, hizi ndizo fedha zote ambazo umeziuza shamba, haujaficha hata chochote.
Ndio mkuu. Of course. Mbona?
Oh, shatekata ya badagadi. Roho Mtakatifu ananizungumzia. Safira, mbona umekubaliana na mmeo kuweza kumwambia Roho Mtakatifu wa Bwana uongo?
Ndio. Hatujadanganya.
Haujui ya kwamba Roho Mtakatifu wa Bwana hauwezi kumficha kitu chochote? Shateka na mabao shadedede. Safira, ili jambo ambalo umelitenda wewe na mmeo ni jambo ambalo linachukizo sana.
Ndio. Ndio.
Safira
Hauwezi kumdanganya Roho Mtakatifu wa Bwana. Roho Mtakatifu wa Bwana anatuvumilia mambo yote, anatuonyesha mambo yote, hata mambo yako ambayo umeyafanya kwa wakati wako wa siri. Sasa Safira, vijana ambao wameuchukua mwili wa mumeo, nyayo zao hata hazijakauka katika lango, na sasa hivi kwa sababu mmekubaliana kuweza kumwambia Roho Mtakatifu wa Bwana uongo, wanaenenda pia kuweza kukuchukua wewe.
Ndio.
Fire!
Safira, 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 Safira ameweza kufariki. Umuhimu wa kufika kanisani mapema ukiwa na mke wako, maana wakati Anania na Safira walichelewa, Ananias Safira angemwambia mwenye, angesikia vile mtume amesema, naye mtu angesikiza tu hiyo maneno na wangeguzana waseme tuseme ukweli, lakini neno la Mungu.